لله الذي عظم يوم الجمعة في الجاهلية والإسلام، وأنزل فيه قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجيكم من عذاب أليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الأعزاء، فأوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba mimi pamoja nanyi, lakini ametuweka katika ulimwengu huu na mgongo huu wa ardhi. Jambo lilotuweka hapa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndio kiongozi wetu na shifa yetu yaumul Qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, jambo la kwanza kabisa ikiwa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtii. Na hotuba yangu ya leo tutajikita katika kuzieleza fadhila zinazopatikana katika siku tukufu ya Ijumaa na swala ya Ijumaa, ubora wa swala ya Ijumaa na fadhila za siku ya Ijumaa. Na walillahi alhamdu, leo hii tuko katika siku tukufu kabisa ya Ijumaa. Ni siku ambayo ina faida kubwa kabisa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa muhtasari kabisa tutambue ya kwamba, ndugu zangu, siku hii ya Ijumaa ndiyo siku ambayo iliyokuwa bora kabisa katika siku za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba baba yetu Adam ndiyo siku ambayo ameumbwa katika siku hii ya Ijumaa. Na katika aya ambayo nimetanguliza katika mukaddima, aya ambayo ndiyo aya ya mwisho kuteremka, hakuna aya yoyote katika Qur'ani iliyoshuka baada ya aya hiyo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwamba leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu katika siku hii, wa raditu lakum al-islama dina, na nimekuridhieni nyinyi kuwa Uislamu ndio dini yenu ya haki, kwa maana kuishi. Kwa hiyo aya hii ilishuka katika siku ya Ijumaa. Kwa kuwa baba yetu Adam ameumbwa katika siku hii ya Ijumaa, lakini siku hii ya Ijumaa ndiyo siku ambayo baba yetu Adam aliingizwa katika pepo, kwa maana ya kwenda kuishi. Lakini katika siku hii ya Ijumaa ndiyo siku ambayo baba yetu Adam alitolewa katika pepo, na katika siku hii ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Kwa siku hii ni miongoni mwa siku zilizokuwa tukufu kabisa na zina mabora ndani yake yaliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo akasema msemaji, inna Allaha tabaraka wa taala, kwamba hakika Allah subhanahu wa taala khalaqa al-ayyama, ameyaumba masiku mbalimbali, washuhuri, pamoja na miezi mbalimbali Allah subhanahu wa taala ameumba, wal a'wami, pamoja na miaka mbalimbali, wafaddala ba'daha ala ba'd. Lakini sasa baada ya kuwa ameumba masiku, miezi pamoja na miaka, Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuitenganisha, kuifadhilisha baadhi ya masiku na baadhi ya Akaijalia siku ya Ijumaa kuwa ni siku bora kabisa kuliko masiku yote ambayo yaliyopita au masiku ya wiki, kama vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu yaumin talaat fihi shams, kwamba siku iliyokuwa bora kabisa au bora ya siku ni siku ile ambayo kwamba jua limechomoza ndani yake, na katika siku hiyo fihi khuliqa Adam, ndiyo siku ambayo aliumbwa baba yetu Adam, wa fihi udkhila aljanna, na katika siku hiyo ndiyo siku ambayo kwamba bwana Adam aliingizwa katika pepo, wa fihi ukhrija min aljanna, lakini vile vile siku hii ndiyo siku ambayo aliyotolewa katika pepo, wa fihi saa, lakini vile vile katika siku hii ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii, la yuwafiquha abdu muslim, ambayo siku hii haitakuwa mwafaka na mja yoyote Muislamu, wa huwa qaimun yusalli, tena amesimama katika siku hiyo anasali, anafanya ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yasalu llaha shay'an, hatomuomba Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo chochote, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa kila atakachokiomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Kwa hiyo ni siku ambayo ndani yake maombi hujibiwa kwa haraka sana. Wa hiya min khasaisi hadhihi al-ummati al-muhammadiyya, lakini siku hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kuwa ni siku mahususi na siku maalumu kabisa kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona hapa matukufu ya ubora wa siku ya Ijumaa. Na ikapokelewa tena katika hadithi nyingine, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anna aljumaa ila aljumaa kafaratun lima bainahuma, kwamba hakika ya mambo mema ambayo yatakayofanyika kutoka Ijumaa hii kwenda Ijumaa nyingine, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafaratun lima bainahuma, ni kafara na kifutio cha makosa yote na madhambi yaliyokuwa akiyafanya ndani ya masiku ya Ijumaa hii kuelekea Ijumaa nyingine. Kwa maana hiyo, ukiwa umefanya mema mbalimbali kutokea Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine na kukuta wewe unafanya mema, basi ujue kwamba malipo yake na kafara yake ni kufutiwa madhambi yako yote ambayo ulikuwa ukiyafanya ndani ya wiki nzima. Waman saha lahu yaumul jumaa, kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye Ijumaa yake atakayokutwa na Ijumaa na akakuwa ana mambo yake yote akayamesihi katika siku hiyo ya Ijumaa, saha lahu sairu jumaatihi, basi itakuwa Ijumaa zote zitakazofuata kwake yeye atakuwa mambo yake ni mazuri kabisa na yenye kumnyokea kabisa. Wakana mimman yudhilluhu Allahu ta'ala fi dhillihi, na mtu huyo atakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhillahu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahafidhu rahimakumullah, basi tuihifadhi siku hii ya Ijumaa na tuiishi siku hii ya Ijumaa namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza na kutufundisha matukufu yanayopatikana katika siku ya Ijumaa. Takunu min alfaizin, basi mtakuwa ni miongoni mwa watu wenye kufuzu kabisa. Fa inna fiha khairan kathiran liman yuhafidhu alaiha, kwa sababu katika siku hiyo ya Ijumaa kuna kheri zilizokuwa nyingi kabisa kuliko kheri zote zinazopatikana tofauti na siku ya Ijumaa. Tena kwa mja ambaye kwamba yule ambaye anaihifadhi, kwa maana anaiishi siku ya Ijumaa. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuelezea matukufu na ubora unaopatikana katika siku ya Ijumaa akafundisha kabisa, na yoyote ambaye atakayewahi katika siku ya Ijumaa, tena katika saa ya mwanzo kabisa, akaja kwa ajili ya kudiriki siku ya Ijumaa na ibada ya Ijumaa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malipo yake mtu huyo atakuwa kana kwamba mtu aliyetoa sadaka ya ngamia. Mtu akija saa ya kwanza kabisa katika siku ya Ijumaa akaja msikitini na kufanya ibada zake, malipo anayoyapata sawasawa na mtu ambaye ametoa sadaka ya ngamia. Na mtu atakayekuwa anakuja, muda unapokuwa unakuja, basi na yale malipo yanapungua.
Vile vile mpaka mtu atakapokuja saa ya mwisho ambayo khatibu pia anapanda juu ya mimbari, mtu huyo anahukumiwa kwamba ametoa sadaka, malipo anayopata ni sawasawa na mtu ambaye ametoa sadaka ya yai. Kwa nini ndugu zangu tutoe sadaka ya yai hali ya kuwa tuna uwezo wa kutoa sadaka ya ngamia? Kwa maana malipo tuna uwezo wa kuyapata malipo makubwa kana kwamba mtu ametoa sadaka ya ngamia. Lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika siku ya Ijumaa akiishi vizuri na kuelekea msikitini kufanya ibada mbalimbali, alikuwa akienda kufanya ibada hali ya kuwa amevaa mavazi meupe, na kufanya hivyo ni sunna iliyokuwa kubwa kabisa, kwa maana siku ya Ijumaa kimafundisho tunafundishwa kuwa ni siku nyeupe. Kwa hiyo ni sunna kwa Muislamu siku ya Ijumaa kuvaa vazi lililokuwa jeupe, ni sunna kubwa kabisa mbele ya siku ya Ijumaa, na malipo mtu anayapata malipo yalikuwa makubwa kabisa akitekeleza sunna hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza mambo hayo, lakini alikuwa akiwaamrisha masahaba zake na wao watekeleze sunna hiyo. Kwa maana hii siyo hususia kwa ajili ya Mtume, ilikuwa kwa ajili yake na kwa ajili ya umma wake. Kwa ndugu zangu, tuhakikishe tunaidiriki ibada ya Ijumaa na kuidiriki siku yenyewe ya Ijumaa kwa kuzifata zile sunna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziishi na kuzifundisha katika siku ya Ijumaa. Lakini vile vile akahusia, unapokwenda msikitini siku ya Ijumaa, basi uende kwa njia iliyokuwa ndefu, na wakati unarudi nyumbani urudi na njia iliyokuwa fupi, na usitofautishe hizo njia ambazo unazopita. Kuna hekima kubwa sana ya mafundisho kama haya. Kwa tunaona matukufu ya siku ya Ijumaa na ubora unaopatikana siku ya Ijumaa, ikiwemo dua na maombi mbalimbali ya mja akiyaomba katika siku ya Ijumaa hujibiwa kwa haraka. Lakini katika ubora wa siku ya Ijumaa ni pale tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ndani yake kuna saa ijaba, kwamba kuna saa ambayo mtu akiipata saa ile na akaomba jambo lolote, basi hujibiwa muda ule ule, saa ijaba. Kwa hiyo haipatikani saa ijaba tofauti na siku ya Ijumaa. Na akasema wanachuoni mbalimbali wakakhtilafiana kwamba saa ijaba hupatikana wapi katika siku ya Ijumaa. Wengine wakasema saa ijaba hupatikana pale ambapo khatibu anapokuwa amekaa katika kikao kidogo na kuinuka, pale inakuwepo imepatikana saa ijaba. Ni ikhtilafu mbalimbali za wanazuoni katika kufanya juhudi za kuitafuta saa ijaba. Kubwa zaidi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuitafuta saa ijaba ni kuiishi siku nzima ya Ijumaa, kwa maana kuanzia usiku wa magharibi wa kuamkia siku ya Ijumaa udiriki katika kufanya maombi na kufanya ibada mbalimbali, kuamkia Ijumaa yenyewe uishi nayo mpaka magharibi ya kwenda kuamkia siku ya Jumamosi. Hapo ukifanya maombi yako mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu kabisa. Kwa ndugu zangu, tumeona matukufu ya siku ya Ijumaa. Kwa ni kubwa zaidi kuishi siku ya Ijumaa kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi siku ya Ijumaa. Omba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfik na tuongoze katika njia iliyonyooka. Qala ta'ala wa qala ta'ala barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim.